Asante sana Mr. Speaker. Mimi kwa majina ni political analyst na mimi ni two term mpaka Yesu arudi. Tunamenyana na hao watu. Mr. Speaker, mada iko tamu. Na mada yenye imenifurahisha ni mada ya hapa Mulembe Nation hapa hapa hapa. Saa hizi ukitaka kujua Sifuna enda kufail asubuhi. Ako na homecoming nyumbani, Waluya wamejaa Jacaranda. Yeah. Waluya wako Jacaranda. Hiyo ni ishara ya kwanza Sifuna naye kufail ya kwanza. Sisi kama wajamii wa Jaluo, Raila Amolo Odinga angekuwa uhai na Raila seme tupatane Bondo. Mr. Speaker, ningefuliza hata fare niende. Yeah, because ni ya nyumbani. Mr. Speaker, saa hii William Samoei Ruto ameenda huko Western. Ameenda huko Western. Na anaenda bado ana collect intel mwenye atataka watu. Siku yenye mtaona William Samoei Ruto amechukua Lexus yake KCU 159H, mutajua mjui, mutajua William Samoei Ruto ni nani Kenya hii. Bado ati Sifuna, Sifuna mtu mwenye kwanza, first of all, Sifuna, mimi sina personal grudge na yeye, but I am here to dispense wisdom yenye itamsaidia. Edwin Sifuna, Sifuna, mahali penye huko, take this advice so serious. Kuja ulinde seat yako Nairobi. Seat yako Nairobi inaenda inachukuliwa na hujui, this is a long con game and let me dispense it venye itakuwa ni long con game. Hapa my brothers from the mountain wamechukua Pauline Njoroge. Pauline Njoroge ata anapewa podium, heri upewe songa songa. Yeah. Heri upewe songa songa at least, ama kama imeenda sana pea Madam Boss at least ata address nation. Lakini Edwin Sifuna ati protocol na anapea nani? Anapea ananyang'anya Ongili, unanyang'anya microphone. Babu self-made. Do you know Babu Owino adier? Babu Owino, wewe ni son wetu na bado tuko na imani na wewe na tunajua siasa yako. Wewe ulianza mapema na saa hizi Edwin Watenya Sifuna alidandia umaarufu yako. Sababu gani? Amedandia umaarufu yako sababu yeye kuna sponsors kutoka hapa Mlima Kenya. Na no problem, tupatane mbele. Lakini mimi presidential candidate nitapea William Samoei Ruto asubuhi na mapema. Na 2032 tuko na Babu Owino, kijana msafi, tuko na yeye hapa. Alafu tukuje sasa, bado tunapema, wajua sasa bado ni mapema. Pupa, one minute. Pupa ni ya nini? Bado kuna kitu tuko kwa ile stage inaitwa political realignment. Bado huwezi sema ati Sifuna ndio sasa nini. Umaru, my friend, Sifuna atakuwa na hata taka hapa mbele. Hata taka hapa mbele. Because atastuka kwa debe Kenya mzima kama ata make it to the ballot. Kenya mzima akipata hata 5000 votes, nitakuja hapa na we will compare notes. Because tunajua hii mchezo hapa Mlima Kenya wanakuambia sasa tu plant mtu wetu hapo Nairobi Senate. Na akuja hapo tu apigiwe kura in totality. Alafu wewe wanakupea ile yenye hata haiwezi hata kukutosha. Na hiyo kiti imeenda, wewe pia umeenda nyumbani. Sasa hebu gari make a comeback hapo Nairobi kama utawezana. Na Wakenya sisi we can hype you for a whole one month. Alafu tunakudam pap. Wewe tunadam, tunakudam pap. Asante.